Gilly Bonny Online TV.
Yes, bwana, mbele yako ni shabiki wa Yanga ambaye tayari ameshavaa jezi yake, jezi mpya, jezi ya kimataifa ya klabu ya Yanga. Tujaribu kupiga naye story kuhusiana na gharama ya hiyo bei au yeye binafsi anajisikiaje baada ya kuipata jezi hiyo. Mzee, inakuwaje?
Ah, kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Mzuka kabisa.
Watanzania ambao wanakutazama this time wanatamani wafahamu kwamba unamwangalia nani?
Una?
Watanzania ambao wanakuangalia muda huu wanatamani wafahamu kwamba unamwangalia nani?
Ah, hapa naangalia Dula.
Dula.
Ya.
Dula, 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 jezi namba 10. Jezi mpya kabisa hiyo. Binafsi nikwambia umependeza.
Ya usi, asante asante.
Kwa mara ya kwanza klabu ya Yanga inatoa jezi ya rangi ya blue na wewe ndio jezi ambayo umeipenda. Kitu gani ambacho kimekushawishi mpaka kununua jezi rangi hiyo?
Da, kwanza imenishawishi timu yangu kwanza imenishawishi. Alafu vile vile mavazi wanatuletea ni mavazi bora quality. Yaani ni mavazi ya mtoko. Ya.
Muda gani ambao umefika hapa Jangwani kwa ajili ya manunuzi ya jezi?
Mimi niko hapa tangia saa 12 shehe.
Tangu saa 12 asubuhi.
12 mimi nipo hapa. Wale watu wa kwanza kupata jezi, ukiachana na wale ambao usiku walovaa kwa leo asubuhi. Nadhani mimi nitakuwa mmoja wapo. Ya.
Kwa nini umejimu sana saa 12 na si saa 3, saa 4, saa 5 au saa 7?
Ndugu yangu mapenzi. Mapenzi tu. Ya, ndio maana amenifanyisha niwe mapema hapa. Ndio hayo.
Gharama ya jezi yenyewe ipoje?
Gharama ya jezi peke yake 50,000. Pamoja na kuprinti na jina langu nimetumia 12,000. Kwa moja kwa moja hii ninaivaa kwa hapa kwa 62 kwa mwilini kwangu hapa. Ya.
Kuna baadhi ya watu wanakuwa kama wanatuma lawama hivi, jezi zimekuwa za thamani sana 12,000, kuna baadhi ya watu hawawezi. Wewe umethubutu umenunua, kauli gani ambayo unaweza ukawapa?
Ah, ni mipango kujichanga. Maana hali zetu sisi zote ni zile zile, ila kujichanga tu. Ya.
Lakini kimataifa unaamini mtatoboa?
Ah, kama kawaida babu. Kimataifa. Kocha wangu yule, kikosi changu kile, ama dunduka atasubiri tu.
Wananchi mmekuwa ni watu ambao mna kelele sana. Kitu gani ambacho kimewafanya muwe na kipaumbele hiki ama muweze kujigamba kwa majigambo hayo?
Sisi bwana hatuna kelele. Bali ukishakuwa na timu bora, ukiwa na bidhaa bora, kila kitu kinanyooka. Ya, hatuna mengi sisi. Timu yetu bora, bidhaa zetu tunaona bora. Basi tuna mambo mengi, sio tunajigamba. So, wao wanatuambia sisi tunajigamba, la sisi hatujigambi, bali tuna kila kitu ambacho kilichokuwa kwenye mstari. Ya, ni hayo.
Unaiamini timu yako?
Naiamini tena 100 kwa 100.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mechi ya kwanza mnatoka.
Sio ya kwanza tu. Sisi zote tunatoka. Labda bahati bahati, labda sare sare, lakini kutoka tunatoka babu. Ya.
Inasemekana mpaka sasa kikosi cha kwanza kama vile hakijaaminika, nani wa kwanza nani wa pili. Wewe kama ukigiwa nafasi labda upange kikosi cha kwanza ambacho kinaweza kukupa ushindi kwenye mechi ya kwanza, ambayo ndo mechi ambayo inaweza kuleta matumaini, ama ndo mechi ambayo unaweza kusema kwamba Yanga hawezi kutoboa, kikosi chako ni kipi?
Ah, kwa kweli mimi si kocha. Ila kikosi changu chochote mimi nakiamini. Yaani wachezaji wangu waliosajiliwa kuja kuitumikia Yanga na waamini asilimia zote. Na mpaka mtu anakuja pale kwamba tumemwamini mpaka anavaa jezi yetu.
Lakini Kennedy Musonda watu kama wamuamini amini hivi.
Hata Chilo walikuwa wamuamini. Lakini siku ya siku Chilo alikuwa aloanza kuja na alotoka pale tofauti.
Baadhi ya watu wanasema bora Baleke kuliko Musonda.
Sasa ni mapenzi yao. Mimi siwezi kuwakataza. Mimi nasemea cha kwangu mimi. Sio wasemee cha kwao wao yani.
Neno la mwisho kwa wananchi ambao bado hawajafika eneo la manunuzi ya jezi au wathibitishie uzuri wa jezi hizo.
Mimi nachoomba wananchi, kama wananchi halisi ndani ya taifa lako la Tanzania, njoo upate jezi quality, njoo upate jezi ya Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.